Simba ameshanguruma, digidigi na wapishe njia, mazuri tumeyaona, Ndumbaro ametufanyia. Sasa Songea salama, mbele tunaendelea, hatuna mashaka tena, ndoto zimeshatimia. Tunasema tubebe baba, tubebe Ndumbaro, tubebe, tuna imani nawe. Haleluya. Mheshimiwa Ndumbaro, nakuomba sana, langu ni ombi tu. Kuna mikopo imetolewa kwa ajili ya wasanii Tanzania na mama yetu Samia, lakini Songea tuna vipaji vingi, tuna vipawa vingi, na kwa upendo zaidi Mungu ametupatia waziri ametoka Songea, lakini wasanii wa Songea hatujapata mkopo hata mmoja. Mimi ninayeongea ni mwenyekiti wa wasanii Songea, pia ni mwenyekiti wa CHAMWITA mkoa wa Ruvuma. Hatujapata mikopo baba. Tunaandika huko mara wekeni nyumba nini nini, lakini tukifika tu utamaduni Dar es Salaam hatujawezeshwa. Ombi langu ni hilo tu baba, tufikirie vipaji vingi sana unavyo Songea, lakini hatujapata chochote.
Ameuliza mikopo ya wasanii kwamba mkoa wa Ruvuma hatujapata na wewe ndiyo waziri. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwaka 2022 alianzisha mfuko wa maendeleo ya utamaduni na sanaa. Ameweka fedha kule. Mpaka hivi sasa shilingi bilioni 4.2 zimekopeshwa kwa wasanii mbalimbali. Miradi 216 imeshafanyika. Shida inakuja moja. Mikopo ile ni mikopo hasa. Unakwenda kukopa kupitia benki. Ili ukope lazima uwe rasmi. Lazima ufanye urasimishaji. Lazima ujisajili BASATA. Lazima uwe na tini namba. Lazima ufungue benki akaunti. Lazima uwe na leseni za biashara. Tukiulizana wasanii wangapi mkoa wa Ruvuma wana hivyo vitu? Wachache sana. Ukipiga hesabu hata vidole vya mkono wangu haviishi. Mimi nililiona hilo mwaka huu mwezi wa 4, niliwaleta wataalamu wote kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wataalamu wa BASATA walikuja hapa Songea. Wataalamu wa COSOTA wanaoongelea mambo ya haki miliki walikuja hapa. Wataalamu wa BAKITA kwenye mambo ya Kiswahili walikuja hapa. Wataalamu wa bodi ya filamu walikuja hapa. Kwa muda wa siku 3 wametoa mafunzo ya urasimishaji pale manispaa. Kwa sababu nilijua gari haliwezi kwenda bila kuweka mafuta. Utamlaumu dereva. Mafunzo yale yalikuwa ni kuweka mafuta kwenye gari. Na matunda yameonekana. Huyu mchunga huyu alikuwa hajafanya chochote. Baada ya mafunzo yale amepata uelewa, ameingia kwenye mtandao, amejisajili BASATA kupitia kwenye mtandao pasipo kwenda Dar es Salaam. Amekamilisha usajili, amepata TIN na mahitaji mengine, ameandika mfuko wa utamaduni wa mfuko wa maendeleo ya utamaduni na sanaa. Ameomba mkopo wa milioni 30. Lakini kwa sababu katimiza yale masharti, lakini kwa sababu kazi yake tunaiona, ukimpa mkopo huyu hataenda kuoa mke wa pili, ataenda kuwekeza ili kikundi chake kiweze kuendelea vizuri zaidi. Sasa mwaka huu wa fedha, katika bajeti ambayo nimesoma nikiwa waziri mwenye dhamana na utamaduni, sanaa na michezo, tumeweka shilingi bilioni 3 za kukopesha wasanii.